Mimi naitwa Luteni Fakihi Abdul Karim Suleiman. Baada ya kupata taarifa ya tukio la kuungua kwa moto mnamo majira saa 12:54, tulichokifanya sisi ni kuchukua boti ya Fire Master One kwa kushirikiana na wenzetu wa Fire ambao tunao kambini, tukafanya juhudi ya kwenda muda huo huo katika tukio. Lakini tulipofika katika tukio, moto kwa kweli ulikuwa ni mkubwa sana, lakini tumeshirikiana na watu wa fire na wao wakatoa mwongozo wa kutosha, kwa sababu chombo kilikuwa kina mchanganyiko wa mafuta. Kulikuwa kuna diesel ndani yake, kulikuwa kuna petroli ndani yake, pia kulikuwa kuna mafuta ya taa ndani yake. Kwa hiyo wenzetu wa fire tulioshirikiana nao, baada ya kuona moto ulivyo, wakatoa maelezo jinsi ya kuuzima, tukafanikisha zoezi la kuzima moto. Moto tumefanikisha kuuzima mnamo majira ya saa 2:30, saa 2:46 ya usiku tumefanikisha kuuzima moto, lakini kwa bahati mbaya moto ulikuwa mkubwa sana, chombo kile kiliungua vibaya mno, chombo kimezama. Lakini sisi tunasema tumefanikiwa kwa sababu moto ule haukuweza kuathiri vyombo vingine ambavyo vilikuwa wanavua navyo pamoja.
Baada ya kuona moto, mabaharia wote wakajitosa. Msaada tuliofanya ni kwenda kuwachukua mabaharia takribani nusu karibia wote, wengine wakapanda boti nyingine. Na hapo nahodha akasema tumpeleke juu, tayari kishaungua miguu, na tukamleta juu, nikabakisha wengine kule na wao wakaletwa juu.
Jina naitwa Master Chief Petty Officer Abibo Jafar, ni Assistant in Charge wa OPD ya hospitali ya KMKM Kibweni, na pia kwa siku ya leo ni in charge overall wa hospitali ya KMKM Kibweni. Mnamo majira ya saa 1 kasoro dakika 5 tumepokea wagonjwa wa ajali ambao walitokezea katika kuunguliwa na boti yao katika maeneo ya kisiwa cha Prison. Katika ajali hiyo tumepokea majeruhi wanne. Katika hao tumepokea Abdullahi Ali Abdrahmani, huyu ana umri wa miaka 29. Huyu alikuwa yeye ni nahodha, na yeye alipata majeraha ya kuungua miguu yote miwili, kwa sababu yeye ni anaonyesha alikuwa ni karibu zaidi na mashine. Katika kuwasha mashine yao ikatokezea mlipuko. Na wa pili Mohamed Amur Juma, yeye huyu ameungua mguu wa kushoto, yeye ana umri wa miaka 53. Na watatu tumepata Ahmada Makame Pandu, yeye huyu mkazi wa Kilimahewa, ana umri wa miaka 23. Yeye huyu alikuja alipatiwa huduma na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Na wanne Ali Abdallah Hamdu mwenye umri wa miaka 30, na yeye mkazi wa Bububu, naye alipatiwa huduma na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Wawili hawa waliobakia bado wapo udini, wanaendelea na huduma.
Mimi naitwa Abdillahi Ali Abdurahman, nakaa Bububu skuli. Tumepata ajali ya kuripuka boti. Chanzo cha ajali ni otapampu.